Ya kukutana na mtu mzima mwenyewe huyu anaja kutambulishwa, anajulikana. Bwana, mambo vipi?
Kama mambo vipi?
Safi. Comeback ya Rich Mavoko umeionaje?
Iko poa sana bro, anajua sana mziki.
Anajua sana muziki.
Yeah. Yake napenda kumsikia. So alivyokuwa kimya tulimiss na tulitamani tusikie siku moja akitoa wimbo hivyo.
Mtaa unasema kwamba Meja umefanikiwa kufanya kolabo na Lavalava, au sio? Makabila akafanikiwa kufanya kolabo na Rayvanny. Mipango kati yenu nyinyi wawili kama wasanii wa Singeli mnaofanya vizuri sasa hivi kufanya kolabo pamoja iko vipi?
Inawezekana. Issue ni kukuza mziki. Kwa lolote inaweza ikatokea.
Na je, una ugomvi wote na Sholo Mwamba?
Hapana.
Au una mtaa unasema kuna maneno maneno yapo, mtaa unazungumza maneno maneno yapo, ndio maana tuone ukaribu wako wewe na wasanii wengine wa Singeli.
Hamna, ni mtaa ndo nasema. Lakini mimi niko poa na wanangu wote, tuko poa, tunapiga story fresh. Ni kitu kizuri sana kwenye maisha. Unapotamani kuwa kama mtu fulani inakuongezea wewe nguvu na kuzidi kupambana. Tuzidi kutamani, tuzidi kuchukiana. Unajua unapomchukia mtu unakuongezea chachu ya wewe kufika. Kwa leo usione eti mimi Meja nikimchukia eti itakuwa nichukie, ila nichukie na wewe ufike hapa nilipo mimi. Usinichukie eti umekaa tu home eti unichukie ili mradi, hapana, no. Pambana mziki ukue, kikubwa ni mziki kubadilisha. Tunatukanwa sana, tunasemwa sana, mziki wetu wa kiuni, mziki wetu sijui nini, mziki wetu sijui nini. Tupambane, tutafute njia ya kubadilisha mziki, mziki na sisi kwetu uwe hela, iwe maisha, hivyo tu.
Meja, mtaani pamoja na mitandaoni tuliona katikati hapa kipindi fulani kulikuwa mgogoro ule kati ya Wolper na Meja.